Naendelea kuwa vizuri zaidi kwa upande wao mara baada ya kuendelea kuwabakisha wachezaji ambao ni bora kwa upande wao waliofanya vizuri msimu uliopita na ambao wana matarajio nao makubwa. Walianza kumbakisha Diara, moja kati ya karata kubwa ambayo Young Africans wameweza kuifanya, lakini karata nyingine kubwa zaidi ambayo Young Africans wameweza kuifanya ni kumbakisha Stephane Aziz Ki, kitu ambacho kinaendelea kwenda kuimarisha kikosi cha Young Africans kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025 kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Moja kati ya wachezaji ambao walifanya mambo mazuri zaidi msimu uliopita ni Stephane Aziz Ki. Nikukumbushe tu pia msimu uliopita Stephane Aziz Ki ndo alikuwa top scorer wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivyo Ali Shabani Kamwe pia amezungumza na kusema kwamba mtu ambaye anapaswa kupongezwa ni Rais Engineer Hersi Said kwa kupambana na kuhakikisha kwamba anambakisha Stephane Aziz Ki viunga vya Jangwani. Mengi yamezungumzwa na watu wengi kuhusiana na namna ambavyo kikosi cha Yanga itakuwa msimu unaokuja kikosi tishio, namna kocha Gamondi ambavyo ameweza kuongezewa wachezaji wengine wapya kunako kikosi na atakavyowatumia kuendelea kukiimarisha kikosi cha Young Africans kuweza kufanya vyema zaidi au makubwa zaidi kwa msimu unaokuja. Tunajua kwamba Young Africans wamemwongeza kunako kikosi Clatous Chota Chama, na tunajua katika nafasi hiyo kuna takriban wachezaji wanne wanaocheza katika nafasi hiyo namba 10. Tunamzungumzia Aziz Ki, Pacome pamoja na Max Nzengeli na ameongezeka Clatous Chota Chama. Maswali ni mengi namna ambavyo kocha Gamondi ataenda kukitumia kikosi hiki cha wachezaji wote watatu sana sana wakubwa hawa, lakini pia bila kumsahau Max Nzengeli ambaye tayari amekwisha kuonesha ni kitu gani hasa anacho kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kocha Gamondi amefunguka akasema kuna mechi zitawahitaji au zitamhitaji yeye kuwatumia wote watatu na kuna mechi ambazo hazitahitaji kuwatumia wote watatu. Hivyo tunasubiri kuona namna kocha Gamondi ataenda kuwatumia wachezaji na ni namna ambavyo yeye au wachezaji watamshawishi kunako uwanja wa mazoezi, ndo kitu ambacho ataenda kukitumia zaidi msimu unaokuja. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Maoni yako ni muhimu kwa kila ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Big up sana kwako, tunakurespect sana.